Magwesela ameyasema hayo wakati anafungua mafunzo ya elimu ya kujikinga na homa ya Ebola kwa viongozi wa dini mkoani Geita na kuwasisitiza kutoa elimu hiyo kwa usahihi ili wananchi waweze kuchukua tahadhari.
Hizi elimu ambazo tunazipata tuhakikishe basi ni zile ambazo zinaweza zikawasaidia Watanzania wenzetu ambao tunakutana na wao katika misikiti, tunakutana na wao katika nyumba za ibada, katika makanisa yetu, tunawaongoza, tunawasaidia. Na kwa sababu hiyo basi niwasisitize sana na kuwahamasisha sisi sote tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa programu za maendeleo na utetezi CCT Cotilda Ndezi anaelezea lengo la kutoa elimu hiyo kwa viongozi wa dini, huku mratibu wa elimu ya afya kwa umma Paskazia Madulu akielezea mipango ya kimkoa dhidi ya ugonjwa wa Ebola.
Kwa sababu mkisema, ninakumbuka hata rais wetu Mama Samia alisema kwamba viongozi wa dini mkisema yale maneno yenu yanaingia, yani yanaingia kwenye roho, kwenye moyo. Lakini maneno mengine yakisemwa yanaingia tu kwenye akili. Kwa hiyo ya kwenu yana nguvu kwa sababu yanagonga kabisa kwenye moyo na kuleta mabadiliko ya mtazamo.
Na mkakati wa kuweza kufikia makundi mengine, kwa mfano kundi la wazee, tuko tunafanya maandalizi. Pia tunategemea kuwafikia viongozi wa makundi ya walemavu walioko katika mkoa wa Geita. Watatusaidia nao pia kuwafikishia, kwa sababu wale watu pengine inaweza kaa ngumu kupata elimu hii, lakini kufikia viongozi wao wanaweza akapata hii elimu.
Baadhi ya viongozi wa dini waliohudhuria semina hiyo wanaelezea jinsi watakavyoelimisha waumini wao jinsi ya kujikinga na Ebola.
Watu wote, watumishi wa serikali, wafanyabiashara, watu wa rika tofauti tofauti, tuko nao kwenye makanisa. Sasa sisi hapa tumefundishwa wachache kwa niaba ya kuwapelekea wengine. Tuna vipeperushi, lakini na sisi wenyewe tumewekewa kwenye vichwa vyetu na akili zetu, tunakwenda kuwafundisha watu kwenye makanisa yetu ili na wao wapate hii elimu, ikiwezekana na wao watawafundisha wengine.
Ukimuhamasisha mama mmoja wa Kiislamu, umewaelimisha wakina mama walio wengi, kwani wakina mama tunasoma madrasa, wakina mama tuna vikundi vya Kiislamu ambavyo vinaitwa taalimu. Hivyo nina imani nitakutana na wakina mama katika taalimu, kwani mimi ni kiongozi wao na nitaweza kuwafikishia haya niliyoyapata siku ya leo kwa kujikinga na Ebola, lakini pia na COVID-19.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.